Haleluya.
Hallelujah.
So ujifunze kuwa na mikono safi.
So learn to have clean hands.
Una kichache, una kingi, mikono safi.
Whether little or plenty, you have clean hands.
Kuna wahubiri watatu kule Tanzania wamepiga simu, wanasema tumeona Mungu.
The three preachers in Tanzania who have called, they say, we've seen God.
Mmoja amenunua nyumba na ndugu, nyumba kubwa,
One has been bought for a house, a very big house by a brother.
nyumba kubwa huko huko Tanga.
A very big house in Tanzania.
Wanashuhudia maana hawakutarajia, ni neema ya Mungu imeshuka.
They testify because they didn't expect to come. It is the grace of God that has descended.
Hawakuvipata kwa hila, ni neema ya Mungu imeshuka.
They didn't get pretendingly. The grace of God has come down.
Mmoja huku Tanga anasema ninunua nyumba kubwa, nashukuru Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu wa missionary.
One says a very big house was bought for me. I thank God of the founder father and the founder mother.
Nilikuwa sina makao, niko hapa town nimekodisha, amenunuliwa nyumba kubwa iliyo tayari.
I didn't have a place to stay. I was in town having rented. Now a very big house has been bought for me. A very ready house.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanashuhudia kwa nini?
They testify why?
Maana wamevipata si kwa hila, ni kwa njia ya haki.
Because they've got it not pretendingly. In a very righteous way.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Mungu ameshuka.
It's God who has come down.
Mwingine naye anajengewa huko huko, na mwingine naye tena amenunua ploti na anajengewa.
One, two is constructed for. Another one, two, a plot and a house being constructed right now.
Na zote hizo ni kazi za ndugu anafanya haya.
And these are the works of brethren doing.
Mtu kama huyu atakosaje kufanikiwa?
Such a person here, how will he fail to prosper?
Maana amebarikiwa na anakuwa baraka kwa wengine.
Because he has been blessed and is becoming a blessing to many.
Atajaza ukwasi na kufanikiwa zaidi na mema zaidi, maana anatapanya mali yake kwa wanyonge.
He'll be full of riches and more prosperity and more goodness because he's scattering his wealth to the weak.
Haleluya.
Hallelujah.
Amefanikiwa naye anakuwa fanaka kwa wengine.
He has prospered and now he's prospering many out.
Ndio Mungu akamwambia Ibrahimu, nitakubariki ili uwe baraka.
That's why God told Abraham, I'll bless you, that to be a blessing.
Nitakubariki ili uwe baraka.
I'll bless you, that to be a blessing.
Nitakubariki ili na wewe uwe baraka.
I will bless you, that you also to be a blessing.
Na Mungu hana upendeleo.
And God is not biased.
Hata wewe anaweza kuinua leo
You too can uplift you today.
ukijaliwa kujifunza kupenda Mungu kwa kujifunza kuwa na mikono safi
If you're able to exercise loving God through learning to have clean hands and a pure heart, a pure heart,
na moyo mweupe, moyo mweupe, moyo mweupe.
a pure heart, nothing against anyone.
Hauna neno na mtu, hauna vita na mtu, hauna uchungu na mtu.
You're not fighting anybody. You're not bitter to anyone.
Umekosea, unajua kusema msinisamehe.
You are wrong, you know how to apologize.
Haleluya.
Hallelujah.
Hauna neno na mtu, moyo unaoitwa safi,
You've nothing against anyone. A pure heart.
moyo unaoitwa safi.
A pure heart.
Unajua kusamehe, unajua kuachilia,
You know how to forgive. You know letting things go.
unatafuta amani na watu wote.
Then you follow peace with everybody around.
Amen.
Amen.
Haujui neno manunguniko.
You don't know anything to do with murmuring.
Moyo safi.
A pure heart.
Na anasema hiyo katika Mathayo, heri wenye moyo safi, maana hao ndio watamuona Bwana.
He says in Matthew, blessed are those with pure hearts, because those are the ones who will see the Lord.
Moyo safi,
A pure heart.
mikono safi na moyo mweupe.
Clean hands and a pure heart.
Hata si moyo safi tu, mweupe wenyewe kabisa.
Not just clean, but a pure heart.